Niambieni, kuna habari gani hapa?
Hii ni banda la polisi na kuonyesha madawa ya kulevya. Mfano madawa ya kulevya.
Naam.
Mfano
Ni mfano madawa ya kulevya, madawa ya kulevya kweli haya.
madawa ya kulevya haya. Hii hapa ni mirungi.
Sasa hii mirungi. Jamani, mko mjui mirungi mje muangalie. Unajua kuna watu hapo wanashangaa mtu kama amekuwa hajawahi kuonaga mirungi. Ehe. Sasa
Sasa wasije kaomba kuonja.
Test haturuhusiwi. Sio kuona.
Hizi hapa ni bangi.
Sawa sawa.
Ni bangi kete. Ziko 13.
Sawa sawa. Tupe shule, tupe shule, tupe shule, tupe shule, sisi tushajua. Mungu nini? Hii misokoto ya bangi, hii misokoto.
Humo kuna misokoto ya bangi.
Totolee tu kamoja huko. Watu wajue tofauti ya kete na misokoto.
Kwa hiyo hii bangi na hii nini?
Na bangi.
Hii bangi mfuko tofauti.
Zote ni bangi, ila huu ni kete, hii ni kete, huu msokoto.
Kwa nini una utofauti?
Unaona hata ufungaji wake.
Ni ufungaji tu.
Yaani ni ufungaji
Na kwa ajili ya soko. Na kwa ajili ya soko.
bei au
Kinachofanya uvutaji na wavutaji wanavutaji.
Sema mtaji vitu mlete mtaji avute mbele yako.
Ndio wanakamata.
Yaani kwa mvutaji hapa lazima hii hapa hawezi kuvuta hivi vilivyo, lazima ifungue. Bwana, humu kuna majani ambayo hayataki kuvutiwa, sawa, ni majani marefu marefu. Kwa hiyo humu kuna majani alafu na kamba kamba zile ambazo hazitakiwi kusokotwa na kuvutwa, pamoja na hii hapa. Zote hizi hapa zinakuwa na majani ambayo yani kwa mvutaji lazima ifungue, atengeneze vizuri ndo avute. Hii ni mfano wa kete ya bangi, na hii ni msokoto, hii ni bangi, lakini yeye hawezi kuvuta hivi hivi, na hii hawezi kuvuta hivi hivi, lazima isokote tena vizuri. Mfano huu hapa, inakuwa na mbegu mbegu.
Majani kumbe.
Uliza na mkono.
Nataka niulize na mimi, hii ukuaji ndio mwisho hapa au huu ni mfano wake tu?
Hii ukuaji ni mwisho hapa, mwisho hapa. Inakuwa ni mti mrefu, lakini wanakuwa wanakatakata, yaani majani yake ndio yanayotumika, sio ule mti wenyewe, majani yake ndio yanatumika. Na hii kitaalamu wao wanavyoita wanaita kiroba. Hii ikiwa mitano, yani 1 2 3 4 5 ndio wanaita kilo moja wao wanavyojua wao.
Hii ndio kilo.
Wanaita kilo. Ikiwa mitano ndio wanafunga, wanaita bunda moja.
Ikiwa mitano.
Kwa hiyo wanachuma.
Wanachuma alafu wanafunga.
Sasa kwa nini mtu akivuta inakatazwa bangi?
Bangi.
Kwa nini? Kuvuta madhara yake.
Hata hii inakatazwa.
Ndio kwa sababu
Yote inakatazwa, lakini binadamu tunatofautiana.
Sawa. Madhara yake ni nini?
Kuna mwingine anajua madhara yake.
Madhara yake ni nini sasa kwa wananchi ambao wanasikiliza?
Madhara mimi hapa naweza nikazungumza mkuu, niangalie vizuri.
Aha.
Mimi nimetumia bangi, nimetumia heroin, nimetumia vyote hivyo unavyoviona hapa.
Sawa.
Hawa wamekamatwa. Madhara ya bangi, kitu cha kwanza inaleta afya ya akili.
Sawa.
Yaani unaona vitu ambavyo havipo. Na mfano kama hapa nikiwa nimevuta bangi naweza nikaona kama msubiri wote, sijui kama kuna wakubwa hapa wala kuna nani.
Sawa.
Lakini inapoteza ndoto zote. Mimi nilitumia heroin na vile vyote kwa miaka 22. Yaani nilikuwa desperate. Sasa hivi nina miaka 8 baada ya kusaidiwa na serikali.
Sawa.
Lakini nikirudi kwenye mirungi hii made in Tanzania, kwenye kanda zetu kwenye Mountain Usambara na upande wa Mwezi tunalima Tanzania. Lakini kuna mirungi mingine ile ya Kenya ni mirefu. Kwa hiyo hii kwa bei yako kutoka labda ni 500 kwa Tanzania, lakini kuna ile ya Kenya ni very expensive. Na aina ya mirungi utofauti wake ni changamshi. Watu wanaotumia mirungi wanakuwa wanachangamka sana. Lakini ukija kwenye heroin, mtu anayetumia heroin kinaitwa kipumbaza, anakuwa anapumbaa.
Hii hapa.
Bangi ni kileta njozi, yaani unatumia unaona vitu ambavyo havipo.
Imagination.
Imagination. Mirungi ni kichangamshi kama tunavyoona cocaine, ndio asili yake. Na heroin ni kipumbaza kama vile dawa zingine za hospitali za Valium na vinginevyo. Kwa hiyo dawa za kulevya zinajigawa kwa makundi, kuna kipumbaza, kuna kileta njozi na kichangamshi. Na vimejigawa, kuna za halali na za haramu. Tukisema za halali, kuna dawa tiba watu wanaziabuse, wanatumia mfano Valium, Tramadol na hizi dawa zingine ambazo wanatumia wagonjwa wa afya ya akili. Watu sasa hivi wanaziabuse kwa sababu serikali imedhibiti dawa nyingi za kulevya, especially heroin. Yeah.
Sasa kama hiki ni kichangamshi, kwa nini watu wasema wanatumia ili wachangamke?
Sasa madhara unapotumia hii, kitu cha kwanza unakosa appetite ya kula, kiko cha kwanza. Lakini cha pili, kensa ya mfumo wa uzazi inasababisha kensa. Lakini kwa sisi wanaume nguvu za kiume zinadumaa, kwa sababu watu wengi wanatumia hivi ni niseme, ukitumia mirungi ukila unaweza kuona mania anatoa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni nini? Unaweza ukavaa pemba, hata hapo umesimama mania anatoka, kwa sababu tayari umekuwa na addiction Ya mirungi. Kwa hiyo mwisho wa siku kizazi una nguvu za kiume, lakini pia kensa ya koo na kensa ya kwenye mfumo wa choo kikubwa. Na watu wengi wanakula mirungi pia wana sababu nyingine kupata ajali, kwa sababu anakuwa anachangamka, halali hata wiki hata miezi miwili, si anakula tu yeye, madereva wengi, lakini mwisho wa siku tunaona ajali za barabarani nyingi zinatokea kwa sababu matumizi ya mirungi, kwa sababu anakuwa halali, alafu anaweza akalala tu kwa barabarani, kuna gari nyingine inakuja hajaiona usiku, inakuja anapata ajali. Kwa hiyo mirungi ndio maana imesema hivyo same na cocaine, na watu wanaotumia wengi ni madereva most, lakini hata wasanii wanaendana na cocaine kwa sababu hawataki kulala.
Mwingine mwenye swali?
Hapa ngoja, kwa hiyo nilikuwa na swali wanavyosemaga hivyo
Kazi sisi tuendelee kutoa elimu. Uliza.
Unataka kula nani heroin?
vikete vya cocaine, vikete ndio hivyo.
Hii ni heroin, sio cocaine.
Cocaine vikete sijui na
Yaani hivi ndio kete. Yaani hii mikato ndio ya kete.
Wanazipanga kwa pointi.
Wanakata hivi. Yaani hivi.
Hivi ndio wanavyoimaliza mpaka tumboni sijui.
Hapana, hii ni pointi ambao wanauza kwa wale wasambazaji wanapochukua gramu 10 labda kama hivi zinakatwa katwa ndio zinakuja kutengenezwa hivi kwa ajili hii sasa kwa sababu ya supply. Wale watu wadogo na waona, lakini kuna wengine sasa hivi tuzungumze ukweli, watu waamini unga, madawa ya kulevya yameingia kweli, tujikite kwenye
Sio huyu, sio
Si hatari.